Mimi jina naitwa Asha Rajabu Ramadhani, ni balozi shina namba 7 Chang'ombe Juu. Hili tukio lilitokea tarehe 13 muda wa saa 11:30 jioni. Ikabidi mimi nilikuwa naumwa nimelala pale, watu wakasema jamani, kuna kisima watoto wanataka kutumbukia. Kweli kuja hapa tukakiona kwamba ni hatari. Kamwita msaidizi wangu tukaja kukichunguza. Tukakiona ni hatari kwa sababu kinakwenda hivi na hivi na hivi. Na hiki kisima hatujawahi kukiona, sisi tuna zaidi ya miaka 20 na hapa 30 tuseme. Hakijawahi kutokea. Sasa tunaona hii ni hatari. Kwanza hata hivi tunahisi labda hata hizi nyumba labda ziko juu ya nini? Ya iko kisima. Tulikuwa tunaomba serikali kama serikali na wataalamu waje wakichunguze alafu watupe utafiti. Maana tunaweza tunaishi tu kumbe hatujui. Siku moja ikaja ikatokea gharaka ukakuta tu watu wanazama au magari, kwa sababu na kisima chenyewe kiko ni barabarani. Ni hatari kwa watoto hata kwa abiria wanaosafiri usiku. Mvua ilinyesha kama siku mbili nyuma, halafu baadaye ndio kikaja kikatokea. Waliopita walikuwa ni vijana wa Nyota Njema, walipita na nani na pikipiki. Baada ya kupita ile tairi la mwisho wakaona linabonyea. Sasa wakaenda mbele, walivyorudi ndio watoto wakakuta wanachungulia, ndio wakaanza kumuita huyo mama na akaniita mimi. Yaani nikilibonyea tu kwa mara moja bonyo, lakini siku hiyo kilipobonyea kilikuwa hakuna mvua. Maji yanapanda hata hivi hapa. Kuna siku moja watu waliyachota kusema kwamba waone kama je yanaweza yakaisha, labda tumwage takataka, tukakuta maji bado yanaendelea kujaa. Yanavia chini kutoka chini. Haya maji yanatoka chini. Na hatujui yanaenda mkondo wake unaenda hivi unaenda hivi wala yanaenda. Yaani tumekaa tu hapa na wasiwasi, sijui inatokea kitu gani. Hapa jitihada yangu mimi kama balozi nilikuwa kupewa taarifa kwa mwenyekiti wa mtaa. Kwanza kabla tulichukua mawe tukaanza kutumbukiza, tukaona mawe yanazidi kwenda, tukachukua miti kupima. Miti inazama, miti ni mirefu lakini tukiweka mti unazama mpaka mwisho. Na huko kuna alika, tukasema jamani hii ni hatari. Baadaye ndio tulifika kwa mwenyekiti wa mtaa, tukamweleza. Ilikuwa siku ya Jumamosi, Jumapili sio siku ya kazi, Jumatatu wakatuletea wataalamu. Wakaja wakakipima hapo na kuendelea kufunika na kuchunga watoto. Kwa hiyo hatari ni hiyo kwamba hiko kisima ni kikubwa na hatuelewi kinaenda wapi. Na nyumba na kama hivi unavyoona hii ni nyumba yangu. Siwezi nikajua pengine mkondo umepita hivi, sio tumekaa juu. Unakuja kukuta siku moja hatari, Mungu hawezi huu wote, labda usiku au mchana, hatuwezi kujua. Kwa hiyo tulikuwa naomba serikali ije ifanye utafiti jamani, ituondoe hata hofu tu. Kwa sababu hapa tumekaa na wasiwasi kama hivi ni barabarani, watoto wa shule ndio wanapita hapa, vitoto vinacheza, kuna wengine wanatembea hata usiku. Ni hatari tu kwa jumla. Kuna magari makubwa yanapita hapa, ni hatari kwa jumla. Tulikuwa tunaomba serikali tu ifanye msaada tu kuja kutuchunguzia na kutuangalia haya maji, je, ni salama?
Mimi naitwa Masalu Yohana Azizi, ni mwenyeji wa eneo hili la Chang'ombe na mtaa huu napita kila siku, lakini kitu kama hiki hakijawahi kutokea hata wakati, ni juzi tu hapo ndani ya wiki hii ndo tumeona kitu kama hiki. Kwa hiyo ni hatari kwa jinsi kinavyoonekana mpaka hapa kilipo, kwa sababu kwanza kiko katika eneo la barabara na yanapita magari na watu, alafu maji yanaonekana yamejaa mpaka juu kiasi ambacho uwezekano wa kutumbukia au kudhuru nyumba zilizoko karibu huenda kukawa na mkondo wa maji, hatujui. Tunaomba wataalamu waje wachunguze zaidi. Inasemekana kuna kina kirefu, hayo maji inaweza ikazidi futi 20 au 30.